Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibu katika mwendelezo wa historia ya Palestina. Tulimaliza sehemu ya kwanza na tunaendelea baada ya kuwa Nabii Musa alayhi salam kashawaokoa kwa uwezo wa Allah watu wake Mayahudi na Banu Israil kutokana na dhulma ya Firaun, na baada ya kuvuka maji Nabiyullahi Musa alayhi salam aliwaelezea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waingie katika ardhi takatifu, katika ardhi ya Palestina ama Jerusalem kwa uhasa zaidi. Lakini Banu Israil kama walivyo kawaida yao ya ukaidi, walikataa jambo hili na wakasema kwamba sisi tunaogopa, kuna watu ambao ni majabari watatuua, na watu hao walikuwa ni watu wa Kanaani, ni Waarabu ambao tuliwaelezea kabla katika sehemu ya kwanza, ambao walikuwa si Waislamu, walikuwa wakiabudia masanamu. Waliambiwa waingie wapigane nao na waweze kuchukua wao uongozi wa ardhi ile, lakini walikanusha na wakamtolea ujeuri Nabii Musa alayhi salam kwa kumwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi hatuendi. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoelezea katika kitabu chake, aliwaadhibu wakawa wanatangatanga katika ardhi, wanahangaika, hawajui pa kutokea ni wapi, kwa muda wa miaka 40. Mpaka baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea nabii mwingine ambaye anaitwa Yusha bin Nun, ambaye huyu alikuwa ni kijana wa Nabii Musa alayhi salam. Alipewa utume baada ya kuwa Nabiyullahi Musa alayhi salam na Nabii Harun washakufa katika ile miaka 40. Akawachukua Bani Israil akawaongoza katika vita, wakaweza kuingia katika ardhi takatifu na kuwashinda wale Alkanaaniyun ambao walikuwa ni Waarabu ambao hawamwabudu Allah bali wanaabudu masanamu, na kama tulivyoelezea walikuwa ndio wakaazi wa asili wa maeneo yale. Yusha bin Nun kama Qur'ani ilivyoelezea, aliwaamrisha Banu Israil waingie katika ardhi takatifu hali ya kuwa wanaomba msamaha, wanasema hittatun, kama ilivyoelezewa katika Qur'ani, waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum, tayari ingieni katika ardhi takatifu hali ya kuwa ni wanyenyekevu na mnasema hittatun, maana yake ewe Allah tusamehe madhambi yetu. Lakini kwa kiburi chao hawakuingia kama walivyoamrishwa, waliingia kinyumenyume, wakaupa mgongo ardhi takatifu, wakaipa mgongo ardhi takatifu na kusema hintatun, na kubadilisha lile neno ambalo wameambiwa, wakasema wanapotaka wao. Mbali na uwezo huu na muujiza huu ambao Allah aliwaonesha, waliendelea kumsumbua nabii wao Yusha bin Nun baada ya kuwa tayari washaingia katika ardhi ya Palestina na kuingia katika mji wa Ariha ambao tuliuelezea. Wakati huo walikuwa bado wale Alkanaaniyun Waarabu wanahukumu maeneo mengine yaliyobaki katika ardhi ya Palestina, na bado ilikuwa Mayahudi hawajaweza kufika Kudus penyewe. Mambo yakaendelea, Yusha bin Nun akafa, Mayahudi wakaanza kudhalilishwa tena upya. Allah akawapa nguvu wale Waarabu Alkanaaniyun, wakaanza kuwaadhibu tena na kuwadhalilisha. Muda ukaenda, Mayahudi wakawa washachoka sasa kutokana na madhila, wakamfuata nabii wao wa wakati huo, wakamwambia kwamba tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala atupe kiongozi mfalme atakayeweza kutukomboa na kutuongoza katika vita na kujikomboa kutoka katika hali hii ya utumwa, kama Qur'ani ilivyotuelezea katika Suratul Baqara, alam tara ila almala'i min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Yule nabii wao anaijua historia yao chafu, na akawaambia kwa uwazi kabisa kwamba nyinyi kwa hayo mlioyafanya nyuma, hata mkiletewa mtume hamtomtii, hata mkiletewa mfalme hamtomkubali wala hamtomtii. Wakajitafutia sababu kwamba sisi tupo katika madhila na hatuna budi kumtii mfalme wetu ambaye tutapewa. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea Talut, akawaambia huyu Talut ndo awe mfalme kwenu. Talut alikuwa ni mmoja katika watu wao, lakini wakamkataa kwa kumuona kwamba ni mtu dhalili na kwamba wao wenye wao wana haki ya ufalme kuliko hata yule, hana thamani. Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akawaletea muujiza ya kwamba huyu ndiye ambaye anastahiki kuwa mfalme. Baada ya hapo, baada ya kuona muujiza wa wazi, wakamkubali tu hivyo hivyo kwa unyonge.
Pakatokezea vita vingine hapa tayari. Baada ya kuwa washapata mfalme, sasa ndo vikaandaliwa vita, wakawa wanajipanga kwa ajili ya vita kuwapiga tena Kanaaniyun ili kuukomboa uhuru wao na utukufu wao ambao tayari ushapotea. Talut yule mfalme wao akawahimiza wajiandae kwa ajili ya vita, lakini wengi walikataa. Yale yale ambayo walikuwa kabla wakiyafanya kabla ya hapo ndo wamerejea tena. Walisema kwamba hawatarejea na watakuwa wanatii, lakini wakayarejea yale yale. Kwa bahati mbaya sana, waliomkubali Talut na kutoka naye katika vita ni wachache mno. Wakati wapo njiani, Talut akawapa mtihani, akataka kuwajaribu subra yao na ushujaa wao na taa yao. Akawaambia musinywe maji katika mto huu. Wakapita katika mto, akawaambia musinywe katika mto huu isipokuwa kidogo tu. Wengi wao walikanusha amri hii, na safari ikaendelea. Wakaanza kumlaumu Talut kwamba sisi ni kidogo na wale watu wana nguvu tayari. Wakasema wenye imani miongoni mwao kwamba kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratin biidhnillah, kwamba vikundi vingapi ni vidogo vimeweza kuwashinda makundi makubwa makubwa kwa uwezo wa Allah. Almuhimu, waliobakia wakabakia na Talut katika vile vita. Vita tayari vishafika katika uwanja wa vita. Yule kiongozi wa maadui akatoka mbele akasema, nahitaji mkubwa wenu mwenye nguvu zaidi atoke hapa, tuje tupigane moja kwa moja. Kabla vita havijaanza, kunakuwa kuna mubaraza, anatoka mmoja huku na mmoja upande wa pili, wanapigana, wala haingilii mtu. Kwa hiyo yule kiongozi wa Kanaaniyun akatoka mbele na akataka mmoja wao katika Banu Israil atoke ajionyeshe ushujaa wake. Wote wakaogopa. Talut alayhi salam akawaamrisha mmoja atoke, wakakataa. Akawaambia atakayetoka na akamshinda yule adui, basi nitamuozesha mwanangu na atakuwa mfalme baada yangu, atakuja kurithi ufalme. Pia hawakukubali. Akatoka kijana mdogo ambaye ni Daud alayhi salam, kama Qur'an ilivyotuelezea, akapigana naye akamshinda kwa uwezo wa Allah, na ndipo hapo wakarudi na ushindi. Na baada ya kufa Yusha bin Nun, ufalme ukaenda kwa Nabii Daud alayhi salam, na Nabii Daud ikawa ndio zama zenyewe za utukufu wa Bani Israili. Walikuwa wana nguvu na uwezo, wakaweza kuichukua ardhi kubwa ya Palestina, isipokuwa baadhi ya maeneo machache tu ambayo yapo kando na bahari yalibakia kwa wakazi wenyewe wa asili. Nabiiullah Daud alipokufa, akaja na mwanawe Suleiman alayhi salam, akaongoza vyema, akawa ndo mfalme bora, akawa ndo mwenye power zaidi duniani kama Qur'an ilivyotuambia. Alikuwa akifahamu lugha za wanyama, alikuwa akiuamrisha upepo, majini, ndege na wengineo. Wakati wa Nabii Suleiman ukenda, Nabii Suleiman akatangulia mbele ya haki. Baada ya kuondoka Nabii Suleiman, sasa falme yao ikaanza kubomoka na kuanza kuanguka kidogo kidogo. Ikawa sasa wanarudi katika madhambi yao na ukosefu wao na tabia za uchafu. Baada ya Nabii Suleiman alayhi salam, ikawa sasa mfalme ni mtu mwingine na nabii ni mtu mwingine, tofauti na Nabii Daud alayhi salam na Suleiman. Walikuwa wakati huo huo wao ni wafalme na wakati huo huo ni manabii. Lakini baada ya kufa wao, Allah subhanahu wa ta'ala ikawa anamjalia nabii ni mbali, ni mtu mwingine, na mfalme ni mtu mwingine, sio mtu mmoja. Kilichotokezea kama Allah alivyotusimulia kwamba walikuwa wakiwaua mitume bila haki. Kwa sababu gani? Miongoni mwa sababu hizo, mfalme yeye ndo anajiona yupo juu, anafanya anavyotaka kwa mujibu wa matamanio yake. Anakuja nabii anamkataza, yule hakubali. Mfalme anataka afanye mambo kwa mujibu wa matamanio yake, anamuita nabii, anamwambia nataka hili jambo hili unihalalishie. Nabii hawezi kukubali kufanya namna kama hiyo, yeye katumwa na Allah, hawezi kufuata matamanio ya mfalme ama ya binadamu. Kwa hiyo mfalme anafanyaje? Akiona nabii hajamtii anamuua. Wakiona nabii anawakataza na kuwakemea kwa maasi yao na dhulma zao, wanaona huyo anatusumbua, wanamuua. Wakawa ni wauaji mpaka wakajulikana kwamba ni wauaji wa mitume. Fikiria watu ambao wanawaua mitume. Tufahamu ya kwamba mtume hakuna bora zaidi yake katika zama zake. Wao wanawaua mitume wao wenye wao, maana yake sio mitume wa mbali, ni mitume katika kabila lao na taifa lao wanawaua. Je, mtu mwingine atakuwa na thamani mbele ya watu hawa? Kama ikiwa watume au mitume wao wenye wao wana uwezo wa kuwaua bila hata ya kujali. Je, mimi na wewe kuua kwa wao kwa watu wengine ni jambo la kawaida tu. Wao wanahisi kwamba wao ndio taifa la Allah na kwamba wengine ni kama wanyama tu. Myahudi akimuua mtu mwingine ni sawa sawa na mtu kumuua au kumchinja ng'ombe wake, hakuna tatizo lolote.
Wakazidisha ufisadi katika ardhi, riba, zinaa, uchafu, ufisadi na kibri, na kuwaua mitume wa Allah pale wanapoamrishwa na kuwadhalilisha mitume. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuadhibu, akawaletea na kama kubwa sana, akawaletea mamlaka ya Babil. Mamlaka hii au himaya hii ilikuwa ipo Iraq, ilikuwa ni falme kubwa sana yenye nguvu tayari. Akawaletea falme hii, ikaja ikawaangamiza na kuwadhalilisha na kuponda ponda msikiti mtukufu Al-Aqsa na kuwachukua wale Mayahudi kana kwamba ni watumwa, kurudishwa Iraq na kufanywa kana kwamba ni watumwa. Na hayo yote yalitokezea kabla ya miaka 500 kwa kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Na aliyefanya tukio hili anajulikana kwa jina la Bukht Nasr, ambaye alikuwa ni mfalme wa hiyo himaya ambayo tumeitaja ya huko Iraq, ndiye ambaye aliongoza mapambano haya ya kuwapiga na kuwadhalilisha na kuadhibu Mayahudi. Na Mayahudi wanamuhesabu huyu Bukht Nasr katika historia yao ni kama ni laana kwa wao, ambaye aliwaharibia na aliwaondosha katika ardhi takatifu na kuwafanya watumwa. Miaka ikaenda, baada ya kufa yule Bukht Nasr ambaye aliwadhalilisha Mayahudi, baada ya kupita takriban miaka 40, ikaja himaya nyingine ambayo ilipambana na hii himaya ya Babil, himaya ambayo ni ya Bukht Nasr, na kuiangamiza na kuiangusha himaya ile, na ile himaya ya Fursi ambayo ni himaya mpya iliyokuja ikawakirimu Mayahudi na kuwasamehe na kuwaruhusu warudi katika ardhi takatifu na kuanzisha serikali zao ambazo serikali hizi zipo chini ya wao. Hawa wafalme wa Furs ambayo kwa sasa tunaita Iran, tukisema Furs ni jina la zamani, kwa sasa tunasema Iran. Hawa wale wafalme ambao walipambana na himaya ya Babil, himaya hii ambayo imewaangamiza Mayahudi, walipopambana na kuiangusha himaya hii, wakawachukua Mayahudi wakawarudisha kama walivyokuwa mwanzo, wakawatoa katika utumwa na kuwarudisha Qudus na kuwapa serikali na kuwekea mazingira mazuri. Wakawa Mayahudi wanaishi Qudus kwa ridhaa na ruhusa ya wale watu wa Furs, ama kwa sasa tunaita Iran, ambao kwa wakati huo walikuwa sio Waislamu, walikuwa ni Majusi. Miaka ikaenda, mpenzi mtazamaji, mpaka pale alipokuja Al-Iskandar Al-Maqduni kwenye takriban ya miaka ya 332 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Huyu alikuwepo kabla ya karne tatu kwa kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Akaitawala yeye Palestina kwa muda. Alipokufa yeye, wakaja vizazi vyake vikaendeleza, na baadhi ya wataalamu wa kihistoria wanasema kwamba huyu Al-Iskandar Al-Maqduni ndiye ambaye katajwa kwenye Qur'ani kana kwamba ni Dhul Qarnain, aliyejulikana katika Qur'ani kama Dhul Qarnain, ndio huyu huyu Al-Iskandar Al-Maqduni ambaye alikuwa ni mfalme mwenye nguvu aliyepewa pawa kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wanakataa, ni jambo ambalo lipo katika khilafu kwa wanazuoni na wanahistoria. Almuhimu, mpenzi mtazamaji, Al-Iskandar Al-Maqduni vizazi vyake vikaendelea kutawala, wakawa wanaishi na Mayahudi wala hawawaadhibu, wanakaa nao, na Mayahudi walikuwa bado wanaendelea na ufisadi wao wa kuwapiga na kuwadhalilisha mitume wao. Miaka ikaenda, kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam kwa miaka 63, wakaja Waroma. Waroma ambao walikuwa na asili ya Italy, maeneo ya Europe, ambao kipindi hicho walikuwa ni watu wenye kuabudia masanamu, hawana dini. Wakaja katika ardhi takatifu, wakaiteka wao, ikawa ipo chini ya wao, wakawa wao ndio wafalme tayari, wao wakawa ndio wafalme. Ama Mayahudi waliwaachia kama walivyo, wakawa wana uongozi wao wa kidini kama wanavyotaka, wanaabudia, na pia wana viongozi wao wa baadhi ya mikoa na baadhi ya maeneo. Lakini ikawa viongozi wale hawajitegemei wenye wao, bali wapo chini ya mwavuli wa serikali ya Kiroma. Na hapa ndo pana matokeo muhimu, mpenzi mtazamaji. Kabla ya miaka 20 kwa kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam kwa miaka 20 ndiyo alipozaliwa mama yake Bibi Maryam alayhi salam. Bibi Maryam alayhi salam alizaliwa katika familia kubwa na familia takatifu, familia ya manabii katika Bani Israili, na akalelewa na mjomba wake au ama mume wa anti yake Nabiiullah Zakaria alayhi salam. Nabii Zakaria alikuwa ni mtu mwenye cheo na Alikuwa ni mtume na pia mwanawe Nabiullah Yahya alayhi salam. Bibi Maryam kama tunavyojua muujiza wake aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa muujiza mkubwa. Alijifungua bila hata ya kuolewa kwa kupuliziwa katika tumbo lake na malaika na kubeba ujauzito na kumzaa Nabii Isa alayhi salam, hali ya kuwa bado alikuwa ni binti mdogo ambaye ni bikira. Na Nabiullah Yahya pia na yeye alizaliwa na Nabiullah Zakaria, ikawa sasa kuna mitume watatu wakati mmoja. Kuna Nabii Zakaria alayhi salam ambaye alimzaa Nabii Yahya, pia akawa na yeye ni mtume. Pia akazaliwa Nabii Isa alayhi salam baada ya miezi mitatu kwa kuzaliwa Nabii Yahya alayhi salam. Kilichotokezea hapa kwamba ilikuwa kuna kipindi hicho kuna mfalme wa Mayahudi ambaye akiitwa Herod, ambaye huyu mfalme huyu alikuwa yupo chini ya himaya ya Waroma tayari, chini ya mfalme Bartolomeus wanavyoita wenyewe wao. Kilichotokezea ni kwamba huyu mfalme Herod wanavyosema wenyewe wao alivutiwa na mtoto wa kaka yake, na kumuoa mtoto wa kaka ni haramu katika sheria yao na hata katika sheria yetu. Haifai mtu kumuoa binti wa kaka yake. Akavutiwa naye. Alichofanya ni kwenda kumuomba Nabii Yahya alayhi salam kwamba amhalalishie hili jambo. Nabii Yahya akakataa na akasema kwamba huu ni uchafu na ni zinaa, wala haifai mtu kumuoa binti wa kaka yake. Yule mfalme ilikuwa tayari roho ishamrudi na akashaanza kujuta kwa jambo ambalo alikuwa kaazimia, lakini yule mtoto ama binti wa kaka yake akaanza kumlaghai na kuanza kucheza mbele yake na kumtamanisha, na akamwambia kwamba mimi nataka niolewe na wewe na lazima umuue Nabii Yahya kwa ukorofi wake na kiburi chake, kwa kuwa hajakutia amri yako. Akahadaika yule mfalme Herod, akaona ammalize Nabii Yahya, na wakakubaliana kwamba mahari ya ile harusi iwe ni kichwa cha Nabii Yahya. Akaenda akamuua Nabii Yahya na kumkata kichwa chake, na pia Nabii Zakaria aliuliwa kwa sababu ya kumtetea mwanawe Nabiullahi Yahya alayhi salam. Kama historia inavyosema, walimuua kwa misumeno na kumkatakata. Ndio yale ambayo tumeyataja kwamba walikuwa ni wauaji wa mitume wao. Fikiria mitume wao wenye wao wanawakata na kuwadhalilisha, lengo tu matamanio yao. Walikuwa wanataka dini iwe kwa mujibu wa hisia zao na matamanio yao. Kwa hiyo Nabiiullah Zakaria akaondoka, Nabiiullah Yahya akauliwa, akabakia Nabii Isa alayhi salam, akaanza kuendeleza dawa na kupambana na kuwalingania Mayahudi na watu walioko pale ardhi ya Palestina warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakaanza kumsapoti, wakaanza kupata kuzinduka na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.